Drying tears.
Haya, karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi. Leo Ijumaa tumetoka katika ibada ya maombi ya ukombozi na kufunguliwa, lakini tazama, nataka kuzungumza na wewe ambaye unajihisi mpweke, unajihisi hauna mtu yoyote wa kukusaidia, ni mtu ambaye uko peke yako, na pengine uko hapo umetengwa na familia, umetengwa na mke na mume, umetengwa kazini, marafiki wamekutenga, ni mtu ambaye unajiona uko peke yako. Tazama hapa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 12, anasema kama ifuatavyo. Anasema hapa, tazama, Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi, ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Kwa hiyo ndugu yangu, hautakiwi kuhuzunika, hauhitaji kuwa na presha. Biblia imesema kwamba wale wanaomtafuta, wale wanaomcha yeye, atawabariki, atakuwa pamoja nao. Kwa hiyo kamwe usiwe ni mtu wa kusononeka, na ndiyo maana ninapenda kukukaribisha Jumapili hii kwenye ibada ya saa 4 kamili asubuhi. Na kama utakavyokuja kwenye ibada hii, kusudio ni nini? Ni kwamba Mungu atimize ahadi, Mungu atimize baraka katika maisha yako. Ndiyo maana nataka utazame shuhuda, usikilize ushuhuda, mtu aliyemtafuta Mungu, mtu aliyetumia imani yake na Mungu akabadilisha maisha yake, na kisha utatazama pale tunapopatikana. Utakapokuja Jumapili hii, hakika Mungu atakukumbuka, Mungu atabariki maisha yako. Biblia, narudia tena, inasema Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema katika jina la Yesu Kristo. Tuonane kesho Jumamosi kwenye kipindi chetu cha Futa Machozi na Jumapili kwenye ibada saa 4 asubuhi.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.